Kila kunakotokea ajali ya barabarani, wachunguzi huangalia mambo matatu muhimu: hali ya barabara, hali ya dereva na hali ya gari walimokuwa wakisafiria.
Hata kabla ya upelelezi huu kung'oa nanga, picha za kuogofya za gari hili aina Mercedes Benz zilisambaa kwa kasi hapo jana. Kizuizi kinachofaa kusaidia dereva aliyepoteza mwelekeo kikichangia kusababisha mauti. Tulipofika hapa, kiwango cha ajali kilidhihirika bayana. Vigingi 20 vinavyoshikilia kizuizi hiki viling'olewa na gari hilo, huku kila kigingi kikiwa mita 2 mbali na cha pili, kumaanisha kwamba gari hilo lilizidi umbali wa mita 44 kabla ya kusimama. Huku wengi wakikashifu ujenzi dhaifu wa vizuizi hivyo, afisa mkuu wa mawasiliano katika halmashauri ya barabara Kenha anashikilia kuwa barabara zote nchini zimetimiwa viwango vya kimataifa na kuwataka madereva kuwa waangalifu barabarani. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA Francis Meja akiashiria wasiwasi wake kwa jinsi wa Kenya wanavyopoteza maisha yao baada ya kudungwa na vizuizi hivi.
Accident. I think it is time we started looking at what is the alternative available technology. And as challenges come by, that is why we innovate to check what is available, what is better.
Septemba 9 mwaka huu, ajali kama hiyo ilitokea katika barabara ya Southern Bypass eneo la Thogoto. Gari hili aina ya Premio liligonga kizuizi kikapenyeza hadi nyuma. Watu wawili waliokuwepo walifariki. Tulipozuru eneo hili hadi wa leo, Binary Wainaina anajuta kumpa nduguye gari lake usiku huo wa Jumamosi, huku akilaumu Kenha kwa ujenzi dhaifu wa barabara.
One, Kenha did not supervise this bypass to the latter, because these guardrails, they are just like a double-edged sword. The guardrail should not be sharp pointing to the road. It should incline into the ground.
Naye pia anashikilia kuwa mengi yanafaa kufanywa kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa barabarani. Wahandisi wanashikilia kuwa mwisho na mwanzo wa vizuizi hivi unafaa kuzikwa ardhini kuhakikisha kuwa iwapo kutakuwa na ajali, gari halidungwi. Uchunguzi wa kina unaojumuisha kampuni ya magari ya DT Dobie umeanzishwa kutoa ripoti kamili ya ajali ya jana na mapendekezo ya ujenzi wa vizuizi vya barabarani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.